Mambo hivi mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kwa siku ya leo kupitia Instagram account ya tajiri ama rais wa heshima klabu ya soka ya Simba, ni kama vile amevurugwa hivi na kuamua kumwaga mboga kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ujumbe wa kwanza ambao Mo Dewji ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram unasomeka hivi: nimetoa almost 3 bilioni kufanikisha usajili. Isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela. Tuepuke na wapotoshaji. Huu ni ujumbe wa kwanza ambao Mohamed Dewji ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini haijapita dakika chache tena Mo Dewji akaja tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na ujumbe ambao unasomeka hivi: Wanasimba nawapenda sana, ila naomba kulalamika. Nimeomba tiketi ya VVIP kwa ajili ya mtoto wangu. Kamati ya Salim MK wa bodi na pamoja na MK wa Simba, nazungumzia hapa mwenyekiti wa Simba Mangungu na CEO Imani wamekataa. Je, hii ni haki? Je, hii ni dhulma? So ni kama vile Mo Dewji kuna kitu ambacho kilionyesha kumsikitisha siku ya Simba Day ambacho kilijitokeza, na pale ambapo anadai kwamba aliomba tiketi ya VVIP kwa ajili ya mtoto wake, lakini kamati ya Salim ambaye ni mwenyekiti wa bodi, lakini pia na pamoja na mwenyekiti wa Simba, namzungumzia Mangungu na CEO Imani, walimkatalia. So hii ni kitu ambayo ni kama vile imemuumiza na kuja kuuliza na Simba kama hii ni haki kwa kitu ambacho amefanyiwa ama ni dhuluma. Sasa ni moja kati ya ujumbe ambao unasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba inawezekana bana kupitia klabu ya soka Simba kwenye uongozi kukawa kuna fukuto ambalo linaendelea, na wengi wakatoa ushauri kwamba wasipokuwa makini kwa ile ambalo linaendelea litakuja kuwa athiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna ujumbe ambao mmoja kati ya mchambuzi mahiri, namzungumzia Jemedari Saidi, alikuja kushuka nao kuhusiana na hii taarifa ambayo Mo Dewji alishare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja nikakusomee kwa ile ambalo Jemedari Saidi ameliandika akizungumzia kuhusiana na hii posti ambayo Mo Dewji aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa Jemedari Saidi anaanza kusema hivi: Mohamed, kwa levo yako ya elimu, nafasi yako kwenye jamii kama tajiri namba moja ya kijana barani Afrika, rais wa heshima wa Simba na mbunge mstaafu wa Singida kwa takriban miaka 10 kupitia chama cha CCM, hujui kwamba mahala akienda rais wa jamhuri protoko inabadilika kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe una hadhi ya VVIP na mwanao naye ana hadhi sawa na wewe, tena kwenye mechi ambayo kuna mgeni mkubwa wa raia namba moja katika nchi. Kwa levo yako unashindwa kujua kwamba kwa ujio wa rais na mwenyekiti wa chama chako cha CCM angeambatana na watu wengi wenye hadhi ya VVIP. Vipi mwanao naye bado anawazidi hao? Unajua walikuja wangapi? Lakini unashindwa kujua pia kwamba utawala wa kusimamia protokali ulikuwa kwa watu wa ofisi ya rais, yani usalama wa taifa. Sawa basi, mwanao ana sifa na amenyimwa kwa makosa, ndo uje ulalamike kwa mashabiki wa Simba? Kama wewe tajiri umeshindwa akina Salim Try Again na Murtaza Mangungu, sasa mashabiki unataka wafanye nini? Au unatengenezea shoti viongozi wenzio na mashabiki? Hii sio sawa na ni hatari sana kwenye maendeleo ya Simba na mpira. Try Again anatokana na upande wako mwekezaji, na wewe ndo ulimteua na kumwachia kuwa mwenyekiti wa bodi, kisha ukajivisha cheo cha rais wa heshima. Kama umtaki si umtoe tu kwa kufuata katiba kuliko kumtengenezea mazingira magumu ya kuongoza. Huo sio ungwana hata kidogo. Kuna namna ya kuwasiliana na viongozi wenzio tajiri, sio kwa mtindo huo. Umewakosea sana Na wanasimba wote kwa ujumla. Tuambiane kama Simba ishakuwa timu ya familia, tujue. Ebana, huu ni ujumbe ambao umetoka kwa mmoja kati ya mchambuzi maili kupitia kituo cha EFM na mzungumzia Jemedari Saidi. Ebana, maoni yako ni yapi kuhusiana na ile ambalo Mo Dewji amelileta kupitia mitandao ya kijamii? Drop your comments, nitakuja kusoma kwa lile ambalo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa.